Karibuni ndugu watazamaji katika kipindi cha Uchumi na Biashara. Kama kawaida, tunajadili mambo mbalimbali kuhusu uchumi na biashara ndani na nje ya Tanzania. Tunakuwa na mgeni kama kawaida, tutajadili baadhi ya mambo, tutakubaliana, mengine tunaweza tusikubaliane, ili mradi tuweze kutoa elimu ya uchumi na biashara. Kipindi cha leo tunazungumzia masuala ya samaki na tunazungumza umuhimu wa ufugaji wa samaki katika uchumi na biashara. Umuhimu wa ufugaji wa samaki katika uchumi na biashara. Tuna kijana mtaalamu amesomea mambo, jitambulishe, we ni nani, uko wapi, alafu tujue sasa kwa nini wewe ndiye hasa mtu wa kuzungumzia mada hii hapa.
Kwa majina mimi naitwa Thomas Charles Amede.
Ndio, ndio,
Ni mtaalamu mshauri wa ufugaji wa samaki. Niko hapa hapa Dar es Salaam.
ndio,
Na nina shahada ya pili katika mambo ya ufugaji wa samaki kutoka nchini China.
ndio, ndio. Mifugo yote hii, tukizungumzia kuku, tukizungumzia njiwa, tukizungumzia ng'ombe, mbuzi, kondoo, wote hawa pamoja na samaki ni masuala muhimu sana katika uchumi duniani kote, huko Afrika na Tanzania. Ya baadaye tutajikita hasa umuhimu wa samaki katika uchumi wa Tanzania. Lakini kabla tujaenda pale ni vizuri tukaelewa, tukapata takwimu kidogo kusudi tuweze kuweka muktadha sahihi. Huko duniani halikoje, Afrika halikoje, hapa nyumbani halikoje.
Ni kweli kabisa Profesa. Na kulingana na takwimu zinavyoonyesha ni kwamba ulaji wa samaki unazidi kuongezeka kila itwapo leo.
Ndio.
Kwa sababu mpaka sasa hivi ulaji wa samaki ni asilimia 3.1 annually kila mwaka. Hiyo inaongezeka kila mwaka.
Kwamba ulaji wa samaki unaongezeka kwa 3%.
Asilimia 3.1.
Ya, kwa maana kwamba kama mwaka jana tulikula kilo 100, basi mwaka huu tunakula kilo 103.1.
Ni kweli kabisa.
Aha, sawa kabisa.
Na kulingana na ongezeko hilo, sasa ukijua kama unavyofahamu tuna vitu, tuna mabwawa, tuna mito, bahari, haya ambayo ni fixed.
Ndio.
Kwamba ndio tunazalisha kutoka kwenye mabwawa, kwenye mito, kwenye bahari. Lakini sasa population, ongezeko la watu linavyozidi kuongezeka, hao watu na utawalisha nini?
Ndio.
Kwa sababu mpaka sasa hivi asilimia 20 ya chakula cha watu duniani, kwa watu ambao ni 3.3 bilioni dunia nzima, asilimia 20 ya chakula chao kina contain samaki, protini ya samaki.
Ndio. Ndio. Aha.
Sasa kwa hiyo ili ongezeko linavyozidi kuongezeka, wakati tuna vyanzo tulivyo navyo ni fixed, tunawezaje kuwalisha hao wanaoongezeka?
Yeah, kwa maana kwamba mahitaji ni mengi kwenye kutunza kiuchumi sasa mahitaji ni mengi, ugavi uko fixed tunasema. Kwa maana kama ni ukubwa wa bahari ni ule ule, ukubwa wa maziwa ni ule ule, ukubwa wa mito sina hakika kama tutasema ni ule ule, maana mto si unapita na maji yake. Lakini kimsingi sasa kwamba nafikiri unachotaka kutuambia ni kwamba kwa hali ilivyo, uhitaji ulivyo, kuna haja ya sio kutegemea tu wa samaki wa kuvua huko tunasema kwenye nature, huko baharini, huko Tanzania kwa mfano tuna pwani ndefu sana.
Ndio.
Tuna maziwa Tanganyika, Victoria, Nyasa na mengine mengi mengi tu. Tuna mito, mabwawa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nataka nikuambia kwamba tusitegemee sana hao tunasema kucatch in the nature, wa kushika tu huko, bali tuwafuge.
Yeah, in the wild. Ndio, ni kweli kabisa. Tunatakiwa tuanze kuwafuga. Kulingana na takwimu mpaka sasa hivi asilimia 60 ya chakula kinachotokana na mabwawa, mito, bahari, tunasema ni mabwawa au mito, bahari yameshavuliwa katika kiwango tunasema ni maximum, ni biological maximum sustainable level.
Ndio.
Yaani maana yake tunapozungumzia biological maximum sustainable level, tunazungumzia kwamba haya mabwawa, mito, maziwa, bahari vimeshavuliwa kiasi kwamba ukishazidisha hapo unaingia kwenye overfishing, unaingia kwenye kiwango ambacho huwezi tena kuzalisha vizuri, umezidisha.
Aha, umezidisha. Pengine utaanza kuvua wakina mama samaki, mayai ya samaki na vitu kama vile.
Na utaathiri pia uzalishaji.
Aha. Ndio.
Lakini pia tofauti na hiyo asilimia 60, asilimia 33 ni tayari ni overfished.
Aha.
Kwamba bahari, mito tayari imeshakuwa overfished, imeshaathirika kiasi kwamba haiwezi tena kuzalisha kiwango kilichokuwa kinatakiwa kizalishwe.
Aha. Sasa mtu atakuuliza, kijana Thomas, unatuambia hayo.
Ndio.
Kwa mfano katika hapa nyumbani Tanzania, tunafahamu tuna ukanda wote wa pwani, Tanga mpaka Mtwara huko, bahari kubwa kabisa. Na wavuvi wetu mbona wanavua hapa pembeni pembeni tu.
Unaniambiaje tume overfish, tumevua kupita kiasi, hatujaingia kule katikati ya bahari kuu, deep sea fishing, hatujatendea haki ya kutosha bado.
Ni kweli kwa Tanzania naweza kusema bado hatujafikia kwenye hicho kiwango. Lakini ni kwamba tunaangalia kidunia, kwa sababu tunapozungumzia biashara huzungumzii tu wewe.
Aha.
Ili uweze kufanya biashara maana yake unaweza utakiwa uzalishe zaidi ya unachokula.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kwa sisi mpaka sasa hivi kiukweli, ngaje bado tuna mabwawa, tuna mito, tuna bahari, bado uhitaji ni zaidi ya 200,000. Kwa sababu takwimu zinaonyesha tangu mwaka 2019 na 2020, takwimu zinaonyesha kwamba tumezalisha karibia tani 497,000.
Aha. Ndio.
Lakini uhitaji wa Tanzania peke yake ni tani 700,000.
Aha.
Kwa hiyo ndio tunaweza tukavua hizi tani 200,000 huko kwenye deep sea.
Ndio.
Na uzuri ni kwamba kwenye bajeti ya mwaka huu ya serikali, wakati naipitia niliona kwamba wanawekeza pia kwenye uvuvi wa deep sea, lakini pia wanaboresha bandari za ufugaji.
Mhm. Ndio. Sasa hapo hapo baadaye tutakuja kwenye mada. Unaona sawa kwenye kweli kwenye budget ipo, na kile nachoona kwenye budget pengine sio uzalishaji wa samaki kivile, ufugaji wa samaki vile, pengine ipo, labda sijaona vizuri, lakini unazungumzia swala la meli za uvuvi lile lile kwamba tumeshavua kupita kiasi, alafu tunaweka mameli ambayo yataenda kuvua zaidi.
Ndio. Ndio.
Huoni kama pengine swala ingekuwa ni kuweka mfumo ambao tungewazalisha zaidi, wakishazalisha ndo tupeleke hayo mameli bandari ya uvuvi, mahali pa kufanya processing labda na vitu kama vile.
Ni kweli kabisa. Na kwa mfano tukijifunza kwa mfano kwa China, wakati niko kule tulikuwa tunaenda kutembea hata kwenye vituo vya uzalishaji wa vifaranga.
Ndio.
Wale jamaa wako vizuri kwa sababu wanazalisha vifaranga na wanaweka ziwani au baharini.
Aha.
Kwa hiyo maana yake wanaendelea kuzaliana baharini, lakini mwisho wa siku pia wanaenda kuwavua.
Aha. Aha. Aha.
Lakini
Kwa hiyo okay, nimekuelewa kwamba kusudi labda kwa maana ya sasa tunaelewa kabisa kwamba watazamaji, tunachozungumza hapa ni umuhimu wa ufugaji wa samaki katika uchumi na biashara, na mgeni wetu hapa Thomas Charles Amede, unachotuambia kama nimekuelewa vizuri kwamba tumekuwa tukivua baharini kule, lakini hatufugi kivile, japokuwa baadaye tutakuja tunaona uvuvi wa vizimba na nini na nini.
ndio. Ni kweli kabisa.
Sasa tunachosema kwa hapa Tanzania, kama tungetaka kufuga, ile unasema potential ikoje, ule uwezekano wa kufuga ukoje?
Kwa Tanzania uwezekano wa ufugaji ni mkubwa sana. Kwanza tukiangalia nchi yetu ina utajiri wa maji.
Ndio.
Kwa sababu ukiangalia karibia kilomita za mraba 62,000 ni maji.
Ndio.
Haya tunaita mabwawa, maziwa na mito.
Ndio.
Lakini kuna zile tunaita kule tunaenda baharini sasa. Kule tuna 64,000 kule ziwani, ambazo hizi ndio bado hatujazitumia sana.
Ndio.
Lakini ukiangalia ukijumlisha yote bado potentiality ya Tanzania ni kubwa sana, kwa sababu ili uweze kufuga lazima uwe na maji. Tuna maji ya kutosha.
Ndio.
Lakini pia hali ya hewa ya nchi yetu.
Samahani Charles, labda tukiwa hapo kwenye maji, bahari hiyo tuvitaje kwa majina, bahari hiyo ya Hindi, ziwa hilo Victoria, ziwa hilo Tanganyika, ziwa hilo Nyasa, ziwa hilo Jipya na mengi mengi mengine, bwawa la Nyumba ya Mungu kule, bwawa la Mtera hapo Morogoro na mengine mengine.
Ndio. Ndio.
Labda na labda tu, maadam tuna yote hayo, Mungu ametupa kila kitu, samaki wapo. Sasa tunasema kwa nini nikafuge? Kama wapo, kwa nini nijihangaike kufuga, si kwenda kuvua tu?
I say, ni kweli unaweza ukasema hivi, lakini tujue kwamba tunazidi kuongezeka. Na kama nilivyotangulia kwamba ingaje tuna hivi vyote, bado tuna uhitaji wa karibia wa tani 200,000.
Ndio.
Kwa hiyo maana yake tunavua lakini bado tuna uhitaji wa tani 200,000. Hizi tani 200,000 tunazipatia wapi?
Aha. Sawa kabisa.
Kwa hiyo ndio maana tunakuja kwenye ufugaji ili tuweze kwanza kutosheleza soko la ndani ambao uhitaji wake mpaka sasa hivi ni tani 200,000. Sababu
Kwa maana ile nakisi iliyopo, deficit ile, tunatakiwa 700,000, lakini tulichonacho tuna nakisi ya 200,000.
deficit. Ndio. Tuna 497,000.
Aha.
97. Kwa hiyo tuna kama 200,000 na kitu ambacho tunazihitaji.
Ndio. Ndio.
Hizi 200,000 na kitu tunazipata wapi?
Aha. Sawa.
Ndio.
Kwa tunaona kabisa kwa maana kiuchumi kwa kweli, kwanza Maana kipindi uchumi na biashara hapa tunaona ni fursa kusema kweli.
Ni kweli?
Pale ambapo kuna uhitaji ndio fursa inajitokeza.
Ni kweli kabisa.
Sasa kwenye kufuga kiutaalamu, nyinyi wataalamu wa samaki tunasema kuna ufugaji wa aina mbalimbali. Mimi nimetembelea ufugaji wa hali ya juu sana, high tech tunasema Norway huko. Nimetembelea ufugaji wa hali ya chini kabisa, sehemu humu nyumbani mwetu na nini, kidimbwi kile, kibwawa kile, kwenye maplastiki haya. Tuambie, kuna siku hizi naona na kile mgongano wa kimaslahi marafiki zangu ESRF, Economic and Social Research Foundation pale wamesaidia kiasi fulani kitu kinaitwa cage fishing, ule ufugaji wa vizimba kule Ziwa Victoria.
Ndio.
Kwa hiyo hebu tuambie zaidi hapo kwenye hili swala la kufuga, tunafuga fugaje na vitu kama vile. Maana mtu atasema, "Ah, profesa unazungumza na yule kijana mtaalamu wa kufuga samaki, atuambie tunawafuga fugaje au samaki sasa kwa faida ya uchumi na biashara ya mtu binafsi, ya kaya, mwisho wa siku wa uchumi wa Tanzania."
Ni kweli kabisa. Kwanza kwa Tanzania mpaka sasa hivi tumedili zaidi na ufugaji wa mabwawa kupitia mabwawa ambayo tunaita earthen ponds, mabwawa tu ya kuchimba ardhini.
Ndio.
Lakini pia tuna cages ambao ni tunaita vizimba, ni kwa kiasi kidogo.
Ndio.
Sasa ukija kwenye vizimba vinazalisha sana. Kwa hiyo kama utahitaji uzalishaji mkubwa lazima ufuge kwenye vizimba. Lakini pia kwa uzalishaji wa kawaida ambao tuna, kwa sababu kuna level tatu, kuna extensive uzalishaji wa chini kabisa ambao hapa tunadili zaidi na watu wanaozalisha kwa ajili ya ulaji tu. Majumbani kwetu kama unavyozungumzia hivyo vifishi.
Labda tu kwa faida ya ambaye ndio kwanza kaingia sasa hivi kutizama, aelewe mada. Tunachozungumzia hapa ni umuhimu wa ufugaji wa samaki katika uchumi wa biashara na biashara. Umuhimu wa ufugaji wa samaki katika uchumi na biashara.
Kwa watu ambao wanafuga tu kwa ajili ya chakula tuna ile extensive ambao hapa input ni ndogo, unakuta watu hawata wale chakula nani samaki hawalishi. Lakini unapokuja kwenye semi intensive maana yake ni kiwango cha juu kidogo.
Ndio. Ndio.
Hapo ndo unakuta tunawalisha wale samaki ili waweze kukua kwa haraka. Na hapo ndo tunakuja kwenye biashara.
Ndio.
Na ili uweze kufuga samaki kwa ajili ya biashara, wale samaki wanatakiwa wawe wanakuwa haraka.
Ndio.
Na ule ufugaji wa samaki unaokuwa haraka zaidi, tunatakiwa tuwafuge samaki ambao ni all male, yani samaki wa kiume wote.
Aha.
Ehe.
Monosex tunasema. Kwani wakiwa wa kike wote je?
Wakiwa unajua samaki wa kike wakishafikia kipindi cha uzalianaji pale, huwa wana nani, ukuaji unapungua, hauendelei, tofauti na wa kiume.
Ndio. Unaduma. Okay. Aha. Maana mimi nilikuwa najua ni monosex kwa maana kwamba wao aina moja, kumbe ni vizuri wakawa zaidi madume kwa maana hiyo.
Wakawa ni madume, kwa sababu madume wao ukuaji wao ni mzuri.
Aha. Ndio.
Na hata wakishafikia nani ile level ya nani reproduction, kuzaliana, wao hawaathiriwi, tofauti na samaki wa kike ambao wataanza wakati mwingine ataanza kuhibernate ili nani mayai, kutunza mayai, kufanya nini.
Ndio. Aha. Aha.
Kwa hiyo ukuaji huo unakuwa unasizi.
Ndio. Sawa.
Ehe.
Sawa. Sasa ufugaji huu tukasema kwa maana ya faida ya uchumi, na tunaelewa mwisho wa siku tutakuja kuzungumzia umuhimu katika uchumi na biashara. Mwingine anafuga kwenye vizimba, mwingine kwenye hayo mmesema hayo, mimi naitaga maplastiki, mabwawa ya kawaida kawaida na nini na nini na vitu kama vile.
Ni kweli.
Sasa umuhimu wa uchumi katika uchumi na biashara. Kwa maana nyingine, kwa nini tupoteze muda wote hapa? Wewe umeenda umesoma Tanzania ya kutosha, umeenda umesoma China, yote haya kwa maana ya ufugaji wa samaki. Katika uchumi na biashara tunaelewa bila shaka. Kwa mfano baadhi ya faida ni swala la ajira, labda tuzungumzie hapo.
Ya, ni kweli. Kwanza ufugaji wa samaki tofauti na kwamba tunapata chakula, kwa sababu ukiangalia samaki wana umuhimu mkubwa sana.
Ndio.
Wana provide vitamin A, B, D, lakini pia kuna madini ambayo ni mazuri sana kwa afya zetu sisi.
Ndio.
Kwa afya zetu. Kwa hiyo tunadili na afya kwanza, then uhitaji wa afya, baada ya afya tunakuja kwenye mambo ya ajira.
Ndio. Samahani, ukiwa hapo hapo kwenye afya tu, ukielewa kwamba afya kiuchumi ni muhimu sana.
Ni kweli kabisa.
Afya kiuchumi ni muhimu sana. Tunasema mwili imara wenye afya ndio utaweza sasa kwenda kuzalisha bidhaa na huduma.
Ni kweli kabisa.
Afya ikiwa goigoi, afya ikiwa dhoofu bin hali, haiwezi kuchangia sana kwenye uchumi.
Ni kweli kabisa.
Sawa.
Kwenye ajira hapa ndo tunakuja, kuna zile ajira za moja kwa moja ambapo unakuta kuna mahali ambapo ufugaji unafanyika, kuna wale watu ambao wameajiriwa pale kwa ajili ya kuwalisha wale samaki, kwa ajili ya kufanya management ya pale kina kila kitu, uzalishaji hata wa chakula.
Ndio.
Hapo tunaingia kwenye viwanda ambavyo vinaweza vikahusika kwenye uzalishaji wa chakula, na hivi viwanda vinapozalisha kuna ile kodi serikali inapata Pesa kutoka kwenye hivi viwanda, na pia mwisho wa siku mazao ya mwisho, samaki wanapotoka shambani kwenda sokoni, kule sokoni kuna kodi.
Ndio. Mhm. Mm. Ndio. Ndio. Mm.
Kwa hiyo tunazungumzia pia ongezeko la kipato kwa taifa, lakini na kwa mtu mmoja mmoja.
Ndio. Mm. Sawa kabisa. Kwa mtu binafsi, yeah. Kwa hiyo nachoona hapa unachoambia Charles ni kwamba kimsingi tunavyozungumzia umuhimu wa ufugaji kwenye ile swala la ajira kuna kitu kinaitwa mnyororo wa thamani.
Ni kweli.
Mnyororo wa thamani na mafundo yake.
Ni kweli kabisa.
Kwa maana kwamba ndio na bwawa langu hapa nafuga, nimeona mimi Kigamboni, nimeona Kibaha huku, nimeona Morogoro, nimeona sehemu mbalimbali kusema kweli. Sitataja majina maadamu hawajatulipa pesa za kuwatangaza. Lakini huo mnyororo wa thamani unatokea kuanzia ile chimba bwawa ameajiriwa, kama ni kubwa sana greda liloleta pale mtu ameajiriwa, chakula kilichozalishwa ameajiriwa, usafiri. Kwa hiyo ni muhimu tukaelewa mnyororo wote wa thamani.
Ni kweli kabisa.
Ndio.
Ni kweli kabisa. Mnyororo wote wa thamani kuanzia kwenye uchimbaji wa mabwawa, wale watu wanalipwa, usafirishaji hata wa bidhaa kutoka pale, kuna ununuzi labda wa vifaa, kwa mfano simenti kwa ajili ya ujengaji wa yale mabwawa.
Ndio. Ndio.
Hiyo yote tunaongelea mnyororo wa thamani katika ufugaji wa samaki.
Wa thamani. Ndio. Na wataalamu kama nyie pia mnaingia, maana yake ushauri wako ukitoa sidhani kama unatoa bure bwana.
Ni kweli, ni kweli. Ya, pia kwamba sababu lazima umshauri, ndio anataka kufanya project kubwa, anataka kufuga samaki, lakini sasa anahitaji utaalamu, anahitaji mtu ambaye ni mtaalamu ambaye ni mwenye elimu ya kutosha katika lile eneo ili aweze kufuga kwa faida.
Mm. Ndio. Mm. Ndio. Mm. Mm.
Sababu unaweza ukafuga lakini ukaishia kupata hasara.
Aha. Ndio.
Na ili usipate hasara sasa unahitaji watu ambao wanafahamu, sababu knowledge, maarifa ndio kila kitu kabla ya kufanya chochote.
Mm. Mhm. Sawa kabisa. Sawa. Pamoja na hayo tulizungumzia chakula kama chakula, lakini kuna swala zima la usalama wa chakula.
Ndio.
Nafikiri ni kitu kinachotegemea, ni jambo moja kuwa na chakula na jambo lingine kuwa na usalama wa chakula. Kwa mfano kama tunavyosema hapa, yani samaki wale wanapokuwepo tukahakikishiwa chakula katika ngazi ya mtu mmoja mmoja, katika ngazi ya kaya, katika ngazi ya nchi, ni jambo muhimu sana, kwa sababu kama hilo alipo, maana yake inaweza kabidi tukanunue huko nje, na tunaponunua uwezi chochote kinaweza katokea.
Ni kweli kabisa.
Unaweza kaleta samaki sie, unaweza na bila shaka pia tunapoteza fedha nyingi sana za kigeni kama unanunua nje na vitu kama vile.
Ni kweli kabisa. Unajua moja ya malengo ya Umoja wa Mataifa, lengo namba 2 ni kuhakikisha kwamba mataifa yote yanakuwa na usalama wa chakula ili kudhibiti njaa.
Mm. Mm. Aha.
Lakini pia kwenye hilo hilo lengo tunazungumzia kuongeza ubora wa chakula, lakini pia tunazungumzia kuwa na kilimo endelevu ili kuweza kuvibeba hivi vyote.
Ndio. Mm. Aha. Ndio.
Kwa hiyo kitu tunapozungumzia usalama wa chakula ni kitu kizuri sana, kwamba unakuwa na chakula cha kutosha. Ukiwa na chakula cha kutosha, manake utakula vizuri, utakuwa na afya nzuri na pia utazalisha vizuri.
Mhm.
Kwa hiyo hivi vitu vyote, uchumi kama uchumi lazima uanzie kwanza kwenye usalama wa chakula, kwenye chakula.
Ndio.
Na ndio maana tunakuja kuzungumzia ufugaji wa chakula ili kuweza kuziba lile gap. Unajua mpaka sasa hivi dunia ina uhitaji mkubwa zaidi wa samaki, wa protini inayotokana na samaki kuliko upatikanaji.
Mm. Mm. Ndio. Aha.
Na ndio maana sasa tunaacha kutegemea nature, tunaanza kuingia kwenye ufugaji. Sasa hivi maana tunaacha kutegemea nature na tunaanza kuitawala sasa.
Mhm. Ndio.
Kutawala nature kwamba wewe ndio anze kuzalisha.
Aha. Zungumza swala la vipato na kadhalika, lakini kwa maana ya kufuga hapa ndani, na mimi nazungumza kutoka mtazamo wa uchumi, maana yake inatusaidia kuwapata hapa ndani badala ya kwenda kuwanunua.
Ndio. Okay.
Lakini unapofanya hivyo kiuchumi, kwa kweli unaokoa fedha za kigeni, kwa sababu bako kuna hata Tanzania nimewahi kuona mimi samaki wanakuwa imported, wananunuliwa kutoka huko nje ya nchi.
Ni kweli kabisa.
Kiuchumi sio vizuri sana.
Of course kiuchumi haijakaa vizuri sababu wale unao import kuna ile pesa ambayo unailipa inatoka nje badala ya pesa kubakia hapa ndani.
Mhm. Mhm.
Lakini unapofuga maana yake ile pesa inabakia humu ndani, ile pesa ambayo ingehitaji kununua chakula nje inazalisha humu ndani, inazunguka humu humu ndani.
Mm. Mhm. Ndio. Okay. Sawa. Bila shaka kuna kama tulivyozungumza kwenye pato la taifa kuna swala la kodi vile vile mbalimbali zinalipwa.
Ni kweli.
Ufugaji mkubwa na hii inatokana na huo ufugaji kama ufugaji, uuzaji wa huo samaki na mnyororo katika kila mnyororo wa thamani, katika kila fundo lazima kuna kodi mbalimbali zinatokea pale.
Ni kweli kabisa.
Kodi, ushuru na vitu kama vile.
Ehe.
Ndio.
Kwa hiyo moja kwa moja hapo kuna hizo kodi, maanake zile kodi zinaenda kuchangia kwenye pato la taifa.
Mm. Ndio.
Na kama inachangia kwenye pato la taifa, mwisho wa siku nchi itafanyaje?
Mm.
Itaendelea. Lakini pia tofauti na hicho kwamba Mtu mmoja mmoja anafaidikaje?
Mhm.
Ehe. Kwa hiyo tunaangalia kwamba faida ipo kwa mtu mmoja mmoja, na kutoka kwenye level ya mtu mmoja mmoja tunaenda kwenye taifa kama taifa.
Okay.
Ehe. Kwa hiyo hapo ndo unakuta kuna vitu kama hivyo na tuna benefit, tunapata faida kutokana na ufugaji wa samaki.
Sawa. Mhm. Mm. Sawa. Na kukumbusha tena kwa ambaye ndio kwanza ameingia, kukumbuka kwamba mada tunazungumzia ni umuhimu wa ufugaji wa samaki katika uchumi na biashara.
Ehe.
Umuhimu wa ufugaji wa samaki katika uchumi na biashara. Nazungumza na mtaalamu wetu hapa Thomas Charles Amede, kijana amesomea mambo Tanzania, amesomea China na kadhalika. Lakini Thomas, ujue katika Tanzania muktadha mkubwa pia ni uchumi wa viwanda.
Ni kweli kabisa.
Sasa uchumi wa viwanda ni kitu kikubwa sana, unajua, kikiingia mpaka masuala ya samaki.
Ni kitu kipana.
Tuzungumzie hilo.
Ehe, ni kweli. Kwa sasa hivi nilikuwa naangalia takwimu za mwaka 2019 mwaka 2020.
Ndio.
Tanzania kama Tanzania tumeweza kuexport karibia ni tani kama 400,000, kama 400,000 kuuza nje, na thamani yake ni kama trilioni 2.34.
Mm. Mm. Kwa maana ya kuuza nje. Mhm. Mm. Kwa maana kuuza nini? Samaki. Mhm.
Hiyo ni value ya production kwa Tanzania.
Ndio. Aha. Sawa.
Ehe. Kwa hiyo tunapokuja hapo kuangalia kwenye hilo swala, tunakuja kuangalia okay, hii sekta ina faida gani?
Mm. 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 Sawa. Kwa maana ya uchumi wa viwanda, ukitizama aina ya viwanda ambavyo Tanzania inataka ni pamoja na viwanda ambavyo vitachakata malighafi iliyoko ndani.
Ni kweli.
Na tunasema kati ya malighafi ni masuala ya samaki, kwa maana ya kwamba ukienda Mwanza kule, angalau nafikiri Mwanza zaidi kiasi fulani, labda Bukoba, sina hakika, kuna viwanda vingi tu vinachakata samaki pale, ndio kuchangia kwenye, ndio muhimu wako wa kiuchumi sasa kwenye kuchangia kwenye uchumi wa viwanda. Lakini hata kuzalisha chakula kile kinazalishwa katika viwanda.
Ya, ni kweli kabisa.
Mhm.
Kwa sasa hivi viwanda tulivyonavyo vya kuchakata vinachakata zaidi samaki ambao tunatoa
Mm.
kwenye kuvua, ndio vinavyochakata zaidi.
Mm.
Lakini tunapokuja kwenye mambo ya viwanda sasa hivi ili kwenye kusapoti aquaculture, ufugaji wa samaki, tunabidi tuanze kuangalia viwanda vya uzalishaji wa chakula.
Okay. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo tukiwekeza zaidi kwenye ufugaji wa samaki, maana kuna viwanda vingi vya uzalishaji wa chakula vitainuka, na vile viwanda vita provide employment na kila kitu.
Aha. Mm. Mhm. Ndio.
Mwisho wa siku nchi inafaidika katika hilo eneo.
Ndio.
Ehe.
Yeah, kwa maana pana na ni kitu ambacho labda hatujakifanya sana wengi, lakini ukienda Mwanza pale Dr. Mari Masi, wanachofanya wale wanatengeneza kwa kweli bidhaa nyingi zinazotokana na ngozi ya samaki.
Kweli kabisa.
Nimenunua mimi zaidi ya miaka 15 iliyopita, ukiwa bwana mdogo kabisa wewe. Nimenunua kiatu mimi pale cha ngozi ya samaki, wana mikanda ya ngozi ya samaki, wana mikoba ya ngozi ya samaki.
Okay.
Kwa hiyo lakini wale bila shaka nadhani ni wale wanaovuliwa, lakini mwisho wa siku kwa maana pana ukulima wa samaki, ufugaji wa samaki unaweza kaleta malighafi kwenye vitu kama hivyo.
Ya, ni kweli kabisa. Ukifuatilia takwimu zinaonyesha kabisa kwamba zile byproducts, manake kuna mifupa, kuna ngozi ya samaki, kuna vichwa vya samaki, vile vyote vinazalisha zaidi ya asilimia 25 mpaka 35 ya tunaita fish meal, chakula cha samaki, lakini pia kuna ile fish oil, mafuta yanayotokana na samaki ambayo ni yana umuhimu mkubwa sana katika afya.
Mm. Mm. Ndio. Mm. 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 Mm.
Kuna omega 3, omega 6 inapatikana katika yale mafuta.
Ndio. Mm.
Lakini pia kama ulivyosema, zile bidhaa byproducts kwa mfano ngozi natengenezea vitu kama viatu na vitu vingine.
Mm. Mm. Ndio.
Kwa hiyo vile ukiangalia hii thamani, mnyororo wa thamani, tukiwekeza kwenye ufugaji wa samaki, hatuangalii tu kwenye chakula hapana, lakini kuna vitu vingine ambavyo ni byproducts vinavyotokana na ufugaji wa samaki.
Mhm. Mhm. Mm. Mm. Sawa. Yeah, sawa. Niunganishe na kitu kimoja kabla hatujaja kusema kama tunafahamu yote hayo, kwa nini hatufugi kivile? Lakini kabla ya hapo niseme niunganishe tena kitu kimoja. Ujue Tanzania kama Tanzania, hasa Zanzibar kusema kweli, wamezungumza sana swala la uchumi wa bluu. Uchumi wa bluu kwa maana ya kwamba kufaidi, kwa lugha rahisi kabisa, kufaidi na bahari zinazotuzunguka katika ujumla wake.
Ni kweli. Ni kweli.
Zanzibar kwa kweli wameenda juu mpaka wameweka wizara kabisa ya uchumi wa bluu. Katika Afrika kuna Afrika Kusini kuna kitu kinaitwa Operation Phakisa. Ni kati ya ni haya masuala ya uchumi wa bluu, ikiwemo swala la uvuvi, ikiwepo swala la ufugaji wa samaki. Na hata Tanzania, Mheshimiwa Mama Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais amezungumzia kiasi fulani hilo swala la uchumi wa bluu kwamba Tanzania tutakuwa tukifikiria na tukijikita kwenye uchumi wa bluu. Kwa hiyo Ufugaji wa samaki kwa kweli ni mojawapo ya hivyo vitu. Kwa hiyo nafikiri sasa hatuna ubishi kwamba ufugaji wa samaki kwa kweli ni muhimu sana, lakini sasa linakuja Charles, kwa nini hatufugi kivile?
Ni kweli. Kwa nini hatufugi?
Tunafahamu usipite njia hii, kwa nini tunapita? Tunafahamu pita njia ile, kwa nini hatupiti? Tunafahamu fuga samaki kwa ajili ya maendeleo ya uchumi na biashara, kwa nini hatufugi?
Kwa nini hatufugi? Hizo hapo tunakuja kuzungumzia changamoto.
Tunafuga lakini hatufugi kivile, kwa kutumia lugha yenu vijana.
Ehe. Ni kweli. Kiusema kweli ni kwanza tunapokuja kwenye hilo swala tunazungumzia watu wengi hawana ile awareness kwamba kuna hichi kitu, ufahamu wa kwamba kuna ufugaji wa samaki.
Ule ufahamu. Ndio.
Watu wengi hawana huo uelewa. Lakini pia kwa wale wachache walionao, na kuna changamoto, kwa mfano mbegu bora tunazipatia wapi?
Ndio.
Vyakula vinapatikana wapi? Vyakula, kwa sababu kuna wengine wanataka kufuga lakini chakula cha samaki anakipatia wapi?
Ndio.
Mbegu bora anaipatia wapi?
Sio tu anakipatia wapi, hata ni kipi. Yaani kwamba samaki huwa wanalishwa nini, wengine wafahamu.
Ni kipi? Ehe.
Nimewahi kuona marafiki zangu wanafuga, wanarushia pumba pumba pumba, sina hakika kama ni sahihi. Wewe mtaalamu zaidi yangu utaniambia.
Hiyo sio sahihi.
Kwa tuseme ule utaalamu wa kufuga kabisa, najua kuna mambo ya oxygen, isizidi sana chakula. Tuendelee. Kwa nini hatufugi kivile?
Elimu.
Niwarushieni dongo nyie wataalamu labda.
Elimu kwa watu wengi bado haijafika kwa watu wengi. Watu wengi bado hawajafahamu hicho kitu.
Ndio.
Lakini pia kwa tukija kwenye level ya taifa, pia bado taifa kama taifa bado hatujaipa kipaumbele ufugaji wa samaki kiasi kwamba hata uwekezaji katika hii sekta ni kidogo. Ndio tuna aquaculture, kuna kitengo cha ufugaji wa samaki katika fisheries sector, katika sekta ya uvuvi, lakini hichi kitengo bado hakijapewa nguvu sana.
Ndio.
Ni kwamba sijui ni kwa nini, labda bado tunaona kwamba tuna uwezo wa kuzalisha kupitia uvuvi, lakini ni kweli moja ya tatizo ni kwamba watu wengi hawafahamu, watu wengi hawana ile elimu ya ufugaji.
Ndio.
Lakini pia changamoto, kwa mfano kwa wachache wanaofahamu, changamoto za upatikanaji wa chakula bora cha samaki, mbegu bora za samaki, elimu ya namna ya ufugaji wa samaki.
Ndio. Ndio.
Ehe, na hapo tunakuja wataalamu sasa, tunazungumzia sasa extension, upelekaji wa elimu kwa watu wengi.
Ndio. Samahani, ukizungumzia elimu pamoja na mambo mengine, hii ni msimu wa Sabasaba hapa, japokuwa ndio kwanza inaishia, lakini ukienda pale kuna banda nafikiri la JKT pale wanaonyesha ufugaji wa samaki kwa kutumia mabwawa na kadhalika. Nimesema tena, ukienda hapa ESRF, taasisi ya tafiti za uchumi na biashara kwa Dr. Tausi Kida pale, na nimekuwa mimi kwenye bodi yao kwa muda mwingi tu, wanafundisha pia mambo na hasa ufugaji kwa mfano kwa kutumia vizimba. JKT pia nafahamu kuna namna pia wanafanya hicho kitu. Kwa hiyo ni vizuri tukafahamu kwamba yani wale wanaofahamu tunafugafugaje, wenye elimu ni vizuri wakajitokeza wakaelimisha na kuhamasisha umma.
Ni kweli wenye elimu bora, wenye elimu ya namna ya ufugaji nitakiwa wajitokeze na waelimishe watu, lakini pia kwa hizi private sectors wanatakiwa waanze kuwekeza zaidi kwenye ufugaji, kwa sababu ukiangalia kwa mfano hata marafiki zetu Uganda hapa, baada ya kugundua umuhimu wa ufugaji wa samaki wamefuga na mpaka sasa hivi Uganda ni ya tatu kwa Afrika kwa ufugaji wa samaki.
Oh, ndio.
Kwa mwaka 2000 walikuwa wanazalisha kama tani tu 2000, lakini mpaka mwaka 2018 anazalisha zaidi ya tani 103,700 kutoka kwenye ufugaji tu.
Aha. Kutoka kwenye kufuga. Ah.
Na imesaidia sana sababu kuna serikali kwanza imetoa kipaumbele katika ufugaji wa samaki, lakini pia wale private sectors wameshagundua kwamba kuna potential kubwa katika ufugaji na wamewekeza kule, na ndio maana wamezalisha zaidi na pia wamefaidika zaidi katika swala la kiuchumi.
Aha. Mhm.
Wakati na Tanzania tukiwekeza tunaweza kuzalisha, kuna uwezekano wa kuzalisha mkubwa sana kuliko hata hawa rafiki zetu, sababu vyanzo vya maji, hali ya hewa ni nzuri kwa taifa letu.
Ndio. Ndio. Mhm. Sawa. Na tuelewe labda tofauti na watu wengine tunaofikiri. Mara nyingi tunafikiria kufuga ni kuja kuchimba bwawa huku nchi kavu, lakini kwa maana ya vizimba, si, maana yake tunafuga kule kule baharini, sio au ziwani.
Ya, vizimba manake unafuga kule kule bwawani au ziwani au baharini.
Mhm. Aha.
Ehe, unatengeneza tu, kwa mfano kama utatengeneza ni kizimba cha raundi, cha mzunguko au cha pembe nne, ni wewe mwenyewe.
Mm. Ndio.
Lakini cha muhimu zaidi vitu tunavyoangalia ni kwamba ile rate ya maji kuflow, usafi wa lile eneo, ehe, na pia kimo cha lile eneo.
Mm. Ndio. Ndio.
Je, kina sapoti ufugaji wako pale?
Mhm.
Lakini pia usalama, sababu kuna maeneo mengine kuna wanyama, kwa mfano kuna mamba, kuna nini, wale wanaweza wakashambulia, hata wale wakashambulia kenge, wanakula vifaranga.
Mm. Mm. Mamba, kenge, ndege. Kuna ndege mimi nimewahi kuona wajanja kweli, akidaive akitoka anaondoka na samaki.
Sasa ukija kwenye keji zinabidi kule juu sasa uweke neti.
Mm. Aha.
Unaweka neti ili hata kama akija hawezi akaingia ndani, anaishia nje.
Mm. Mm. Sasa mtazamaji anayetutazama pale atasema, Profesa, mbona mambo anazungumza Charles labda ni gharama sana. Mimi kizimba, neti na kule baharini nawekezaje ziwani? Ninasimama wapi kutengeneza kile kizimba changu? Tunatengeneza huku, tunaweka huku pembeni pembeni na kwaje? Hizo pengine inaweza kuwa ni mada ya kipindi kijacho, lakini neno lako la mwisho madam tubakie na dakika moja hapa. Ushauri wako wa ujumla tu kwenye masuala ya uvuvi wa ufugaji wa samaki ya ujumla kabisa.
Ushauri wangu kwa ujumla ni kwamba tunatakiwa tuanze kuwekeza katika hili eneo, sababu trend inaonyesha kabisa kwamba tunapoelekea samaki mpaka sasa hivi samaki tunaowazalisha kutoka kwenye mabwawa maziwa hawatoshi kulisha idadi ya watu tulionayo, na pia ulaji wa samaki unazidi kuongezeka sababu watu wameshagundua kwamba kuna faida kubwa sana katika ulaji wa samaki.
Mhm. Mhm. Mm. Mhm. Ndio.
Kwa hiyo mimi napendekeza kwamba kama taifa tuwekeze zaidi kwenye ufugaji wa samaki.
Mm. Sawa.
Lakini pia kwa individual, kwa private sectors waanze kuona kwamba kuna fursa hii.
Mm. Mhm. Sawa. Sawa. Kwa maana ya kuchokoza mada, tumetendea haki mada, nashukuru sana.
Nashukuru sana Profesa.
Asante sana ndugu watazamaji, kama kawaida kipindi cha leo kimeletwa nami Prosper Ngowi, mtafiti, mshauri elekezi katika uchumi na biashara kutoka Chuo Kikuu Mzumbe.
Asante sana.
Karibu mshauri wetu wa samaki.
Asante sana Profesa.
Asante sana, nashukuru.
Ndio. Asante sana.
Asante.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.